Wakasema nafasi hizi haziwezi kuwa bora kuliko utukufu wa nchi yetu Zanzibar. Wakamkabili Nyerere wakijua wanakwenda kufukuzwa, lakini hawakutetereka. Sasa nimesema, nakumbuka 92 tulipokuja hapa, tulianza mkutano wa mwanzo Tibirizi, kisha tukateremka maeneo mbalimbali pamoja na mkoani. Na yakumbusha haya kuambia vijana, sababu mara nyingine tukiwa haituzungumzi historia hii watu wanasahau, wanadhani vijana kwamba hivi vyama ni kama vile klabu za mpira, wanashindania ushabiki tu. Na ndio maana sisi chama hakijakuwa hoja. Walipokiteka nyara chama kile, tulibadilisha Tanga, tuliteremsha Tanga, tukapandisha Tanga, lakini safari gani tunaizungumza? Ni safari ya ukombozi wa Zanzibar. Na ndugu zangu, asikudanganye mtu yote, hakuna maendeleo ya maana yatakayokuja bila ya ukombozi wa Zanzibar kurudisha nafasi yake kama nchi miongoni mwa nchi duniani, sio kufanywa koloni la nchi nyingine. Zanzibar kuwa koloni la Tanganyika haramu. Wazee wetu walipambana, lazima na vijana sasa, kizazi kipya, muchukue mfuate nyayo zile zile. Na mimi nafurahi kwa sababu Pemba siku zote wamekuwa walimu wa siasa wa Zanzibar, na mna haki ya kujipongeza katika hili. Mpemba hachezewi akili yake, Mpemba hadanganywi, Mpemba harambishwi asali akasahau nchi yake. Kwa hivyo langu mimi la kwanza hilo kwa vijana, wasikudanganyeni ndugu zangu kwamba wana ajira. Kawaambia Masuda, kwenye majumba yao wamejaa watoto wao wasiokuwa na ajira. Mnaishi nao hapa, mnaishi nao hapa, wanazo ajira wao? Si wanaishia kuomba tu mitaani humo. Aibu zaidi uone kijana kama wewe umesoma una shahada ya chuo kikuu, halafu unaambiwa kwamba kadi ya CCM ati ndio itakupa wewe maisha. Mimi nikwambieni, maisha hayapo kwa sababu CCM yenyewe tunakwenda kuizika Oktoba 2025. Na mimi jana nilisema na leo nalirejea, katika jambo nalowashukuru CCM ni kutuletea Hussein Mwinyi kuja kukizika Chama cha Mapinduzi Zanzibar. La pili nasema watu wa mkoani mnaiona idhilali mnayofanyiwa leo. Kisiwa chenu cha Kwata hapa kimekodishwa, uongo kweli? Mkoani imefaidika nini? Wanapokaji wa majukwaa wakakwambieni kwamba ati uwekezaji wa kimkakati, uwekezaji wa kimkakati usiomnufaisha mwananchi unakusaidia nini wewe mwananchi wa mkoani? Wamekodisha, wameuza visiwa wajaze matumbo yao, na wakati bado utakuja wakati tutakuelezeni nini kimefanyika katika visiwa hivi. Aibu duniani, watu walivyodaiwa pesa mbali ya zile ambazo wameambiwa zilipie, wakadaiwa nyingine kwa mlango wa nyuma. Basi naona nilijua. Lakini nyingine mnaliona leo ufisadi wao. Wamekujengeni soko kipitacho, kalisema Omar. Sefu kasema hata mava watu wa mkoani hawajawahi kupeleka kule.
Lakini ufisadi, hii miradi inayofanywa si kwa maslahi ya watu. Ndugu zangu, ukianzisha utaratibu wa serikali za mitaa, msingi wa kwanza wa serikali za mitaa, ukifanya maamuzi yanayowahusu watu, uwashirikishe watu. Mimi naamini wangeliwashirikisha watu wa mkoani, watu wa mkoani wasingesema mkajenge soko pale. Leo yamewashinda haya ya watu, unalazimisha watu kwa kuwavunjia sehemu zao walizopatia riziki. Washenzi wakubwa hao, washenzi wakubwa hao. Nyinyi mmeshindwa kuwapa ajira watu, mmewaingiza katika umaskini. Mtu atafuta riziki yake, unakwenda kumvunjia sehemu yake kutafuta riziki, halafu wewe Hussein Mwinyi utuambie umekuja kuwaletea maendeleo watu wa nchi. Lakini leo lile mbali tunaambiwa sasa wamekuja na kutaka kujenga soko jingine Mbuyuni. Kwa nini lile msijenge Mbuyuni? Lakini swala sio kujenga, jinsi wasivyokuwa na uchungu na watu wa nchi, na hawawezi kuwa na uchungu wa nchi, hawana asili ya nchi hii. Utakuwa na uchungu na Zanzibar kama unaijua Zanzibar. Hawa hawana uchungu na Zanzibar. Leo unawapa notice watu wanaotafuta maisha na viduka vyao Mbuyuni pale, unaandika barua, unarejesha tarehe ya nyuma, unawapa barua siku 5 kabla, unawaambia wavunje, wapishe ujenzi, kwamba hati kesho tarehe 30 mwisho wapishe pale. Washenzi wakubwa. Ndugu zangu, haya hayatakwisha kama chama ambacho msingi wake CCM si chama cha Wazanzibari, wala hakikuletwa kwa maslahi ya Zanzibar, kililetwa kuiua Afro Shirazi ili kuwa wakala wa ukoloni wa Tanganyika ndani ya Zanzibar, na ndio maana wazee wetu walikikataa. Kwa hivyo mimi nalowaomba vijana na wazee, mwafahamishe vijana, ukikubali kujinasibisha na CCM, wewe umejinasibisha na chama ambacho kimeletwa kuiangamiza nchi yako. Sasa wewe kama kijana wa Kizanzibari jiulize, unataka kuingia katika historia hiyo? La mwisho ili nimlete mwenyekiti. Wanajinasibu na ujenzi ambao ujenzi wote ni miradi ya kifisadi tu. Na kama mnafuatilia mikutano yetu Unguja, mnasikia tunavyowaeleza uchafu wao katika miradi yao hii, mabilioni wanayotia mifukoni mwao kwa miradi feki wanayofanya. Lakini fedha hizi mwanzo wake ulikuwa wapi? Hili nataka pia vijana mfahamu, pamoja na wizi na kuua walikoua 2020, huwezi kuingia kwa dhulma Mungu akakupa kheri wewe. Huwezi kuingia madarakani kwa kumwaga damu za watu ukaua watu ukawa na kheri. Kaingia taabani akamuomba mzee wetu Maalim Seif. Baada ya Maalim kuapishwa miezi miwili, akamuomba yeye amsaidie kutumia mtandao wake duniani wapate pesa za kuanzia. Na siku tulipokwenda kumuona mwezi wa Februari tulimkumbusha mwaka huu, Maalim Seif akatuma vijana wake, msicheze na ACT Wazalendo. Hao na jinasiba ya dola hawafiki popote, sio Zanzibar, ufunguo wa Tanzania nzima. Baada ya ugonjwa wa COVID ule Nchi taabani, akenda akaufungua Zitto Kabwe Marekani kwenye Benki ya Dunia na shirika la fedha la IMF. Na hili mpaka Rais Samia analijua. Zikapatikana zaidi ya trilioni 1 zilizoanzia. Na kwa sababu ya kujua kile, sababu katikati Mwenyezi Mungu mahali makamkhitari na Magufuli wao akatokomea alikotokomea. Akaja Rais Samia akasema kwa mapenzi yake kwa Zanzibar na kwa kutambua mchango uliotoka huko, ndio maana katika fedha zile shilingi bilioni 230 zikaletwa Zanzibar, haijapata kutokea tangu muungano umeundwa, kwa kazi ya ACT Wazalendo. Ndio wakazifisidi na walivyozifisidi. Leo wanataka kuwalaghai watu kwa miradi ambao wametumia fedha zile zilizofanywa kazi na ACT kufisidi nchi. Hasa nimelisema hilo kwa sababu nataka kuambia ni mfano mdogo. Zile tu wamejitapa, wamejenga maskuli, hospitali. Sasa hizo serikali wanaiongoza wao, ACT imetia mkono wake kidogo. Fikiri serikali iongozwe na ACT na Rais Othman Masoud Othman, chuma cha pua kile pale. Ndio maana nilipoanza niliwaambia vijana, acheni kudanganywa. Ajira kuifungua Pemba itakuja kufunguliwa na ACT Wazalendo chini ya Rais Othman Masoud Othman Oktoba 2025. Mko tayari wananchi wa Pemba? Mko tayari wananchi wa mkoani? Hebu basi sasa tumkaribishe kwa vifijo, nderemo na hoyoi rais wetu tunasubiri kumwapisha Oktoba 2025, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, rais mpya wa Zanzibar, tunasubiri kumwapisha. Mheshimiwa Othman, karibu.